Welcome back to Jamdoz TV, the number one online TV. Today I have a special guest and it's none other than, wacha yeye mwenyewe ndiye ajitambulishe bwana. Leo niko na special guest, my journey kama msanii, journey kama msanii. Hello brother.
Yeah.
Habari yako?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Najulikana kama Poly Flava.
Poly Flava. Unatoka wapi, Poly?
Kutoka tu hapa hapa Migori.
Bas, mnaona huyu anaitwa Poly Flava na anatoka Migori. Bas, washikaji walikuwa nataka kujua more about Poly Flava na vile ulianza kama mwanamuziki na venye muziki na kupeleka na pale imefika. So leo hii niliona tu at least tuongee kidogo, watu wajue ni nini moja mbili tatu. So wewe ndio utaongea sana.
Aha, mimi niko ready, niko ready.
Ya, ongea basi.
Okay, usanii nilianza kitambo, si ati nilianza juzi.
Yeah.
Ni karibu 8 years now.
8 years. Yeah.
Sasa ni hiyo tu kujikaza tu, si unajua kitu yenye uko nao passion, lazima ujitume. Kuna penye unafikiria utapata do na utapata, but kama uko nayo, kama ni kenye umependa, hata iwe ni kwa mvua, kwa jua, utapambana tu nayo.
Yeah. Na hapo ni ukweli.
Sasa
Usanii ulianza mwaka gani ukikumbuka vizuri?
okay, tuseme tu nilianza nikiwa mdogo, but ile sasa officially nilianza 2017 hapo ile sasa kutoa ma nini audio.
Yeah. Yeah.
But hapo nyuma ilikuwa tu ni zile tu za ati, mimi naweza imba nini nini. Ukisikia msanii mkubwa ametoa song unaiandika tu, ama mnaenda mnaimba kwa class.
Yeah.
But from 2017 hapo ndio nikaanza kutoa sasa song, nikaanza kusema kumbe niko na sauti ya kuimba.
Na wewe uligunduaje unaweza uko na hiyo kipaji ya kuimba? Kwa sababu unajua wasanii wengi unapata kama ni ngumu sana kurealize ya kwamba uko na hiyo talanta ya mziki, kitu kama hiyo.
Talent. Okay, mimi ni ile tu kuambiwa na watu.
Wewe uligunduaje? Yeah.
Alafu unajikuta tu umependa tu. Si unajua yani ukipenda umependa. Sasa ni ile tu mimi nilishtukia nimependa, nikisikia ngoma mpya mimi naimba.
Yeah, ni kweli.
Sasa watu ndo wanasema tu kijana unaweza imba. Uko na talent, but mimi bado sikuwa najua ati hiyo ndo talent yangu. Mimi nilikuwa najua talent yangu ni kucheza ball yenye hata ungekuwa unaniuliza ama vile walikuwa napenda kuuliza shule ati ukigrow unataka ukue nini?
Yeah. Yeah.
Utapata mtu anasema ati mimi nikigrow nataka nikuwe footballer nini nini. Sasa mimi personally nilikuwa nasema natamani kuwa footballer, but sikuwa najua kumbe naweza imba. Kama ni time ya choir, kama tumeenda Sunday school, mimi ndio utapata na piga vituko hapo mbele nini nini, at last natoka. Sasa ni hiyo tu nilikuwa nasema kijana, you can make it, unaweza imba. Sasa hebu jitume kwa kuimba.
So it's like watu ndio wali realize uko na hiyo kipaji ya kuimba, alafu venye walikuwa na kumotivate, sasa ukaamua kuingia kwa mambo ya kuimba, kitu kama hiyo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa kutokea hapo, before ufanye production ya ngoma zako, kwa sababu ngoma zako za zimetamba sana, before hata nikujue mimi nilikuwa nasikia tu Poly Flava, lakini sikuwa nimewahi kukutana na wewe. Lakini nimeona umetrend pale TikTok, umetrend pale YouTube, unatrend pale Facebook, Instagram, kitu kama hiyo. So venye wakati ulikuwa shuleni, ndio ulianza sasa officially ama ulianza venye ulitoka shuleni tu hivi?
Bila kukudanganya, kenye nilifanya sana nikarealize kuwa naweza imba shule ni
Madem walifanya sasa ukarealize.
hao ndo walifanya. Kwa sababu unajua okay, napata kuna time yani mnaweza enda ati nyinyi mnaimba tu kiubeshe kiubeshe, so napata yani kuna mademo walikuwa wameweka ati Poli ukikuja utuimbie tunakununulia chapati.
Yeah.
Na unajua ni break time.
Ukapata sai kupitia kwa
Sasa ikasema hii chapati hii. Sasa akasema tu Poli sikia ngoma nyingine. Ukikuja utuimbie Friday nakununulia chapati break. Si buda anaenda yani na make sure hata hiyo time unajua si hatukuwa na simu.
Ni ukweli.
Sasa nachukua simu ya madhe na zile unajua madhe meme yake ilikuwa na makwaya.
Yeah.
Na make sure nimeweka hiyo ngoma sasa ile naandika tu tumistari tumistari tumistari. Sasa ikifika hiyo Friday hiyo time ya kurelax.
Kiasi kiasi tu. Yeah.
Hao wanakuja wanakaa hapo wanasema Poli uko ready sasa. Sasa ni ile mimi nachapa tu nachapa ama mtu anakuja ananiambia story yake ile kunijaribu ati Poli mimi nataka uniambie about hivi na hivi. Sasa mimi nasikia tu nimechapa guesswork guesswork nimeokota huku na huku mamistari nikaweka na sasa wenye walifanya nikagundua pia zaidi ni hao.
Sasa hapo
Kwa sababu ndo walikuwa wananipatia morale
sasa madems. Sasa ni madems ndio walikupea hiyo morale, wakakupea motisha kabisa kabisa.
sana.
Sai kulitoa kwa madems.
Sana sana.
Kumbe wewe unapenda mamaji sana.
Si ati kupenda, ni hao ndo walikuwa wanapenda kenye nafanya.
Yeah? Yeah.
Sasa unajua mtu akipenda kitu yenye unafanya alafu akupatie ile morale ati wewe hebu fanye kitu alafu nakupe hata ukisema mjengo for example.
Kitu kama mjengo.
Ukiona mtu anajenga nyumba alafu anakwambia hii kitu naijenga vizuri, hebu ifikishe hapa alafu nakuongezea pesa fulani hapo juu. So unajua utaifanya na morale ukijua utapatiwa kitu.
Na ni kweli. Na so far sasa kutokea hapo, ngoma yako ya kwanza kabisa ulitoa mwaka gani? Nikiuliza tu vizuri kama unakumbuka.
Hey, ngoma yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni 2015, 2015 nikimaliza for nini, nikimaliza shule sasa.
2015. Hapo ndio ukatoa ya kwanza. Na kutokea hapo sasa usai, kwa sasa uko na album ama hujakuwa na album ama uko na ngoma ngapi?
Niko na album.
Album full kabisa.
Niko na album. Yaani ni zenye ukiniita show, uniite birthday, uniite nini, Mimi nachafua tu mpaka nyinyi mnasema haya sasa imetutosha, pumzika.
Yeah. Right kabisa, unasikia Poliflava akisema sasa ako full kabisa, ako na album yake full kabisa. Kama unataka album ya Poliflava atatuambia hizi ngoma tunapata wapi, na unasikia mingi kuhusu Poliflava. Ni msanii chipukizi mwenye wewe unamjua kwa kazi nzuri ambayo yeye mwenyewe anafanya nini? Anafanya. Poliflava, uko hizi ngoma gani na gani unapenda sana kati ya ngoma zako zote yenye ili trend ikakupea sasa hiyo fame yenye uko nayo?
Okay, ngoma yenye ilifanya nika trend kwanza ilikuwa nini, hiyo time ilipata kaa niko na boy fulani tulikuwa tunaimba na hiyo time nilikuwa nimetengeneza kikundi inajulikana kama Sharo Classics.
Yeah.
Sijui kama sasa kuna ngoma nyingine ilikuwa inajulikana kama Basi Nenda.
Sharo Classic na naelewa.
Sasa ndio ilifanya mpaka nikaanza kujulikana ati au kijana anaweza imba nini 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 hivyo.
Ule.
Sasa ndio sasa
By the way, fanya hii yaki before hata uende mbele kabisa. Nataka tu kidogo tu at least washikaji pia wajue ni ukweli unaweza kumbuka hiyo ngoma, at least uchape kamistari tu kidogo.
ilikuwa, kimapenzi nilikupenda moyoni mama mimi ukanienzi ukanifanya fala na kuniona mi mgeni wa mapenzi ye mama, kurudi kwako tena misiwezi ye mama, umenifanya mie mitapeli kama kupenda maradhi nipo radhi wala ai wewe.
Hapo sawa kabisa.
Ah.
Unasikia Poli hiyo ngoma yake, umesema jina yake ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Basi Nenda.
Basi Nenda. Hiyo ngoma yako ya kwanza, si ndio?
Hiyo ndio ngoma yangu ya kwanza yenye ilitesa.
Ya sasa ikakufanya utrend. So nilikuwa na tena nataka nikuulize ya mwisho kabisa. Najua venye mambo na usanii.
Yeah.
Unajua mpaka kuna kuwa na changamoto na pia kuna kuwa na hizo ma breakthrough kitu kama hiyo.
Yeah.
Sasa venye vile ulikuwa unatoa ngoma, ni nani alikuwa na sponsor wako na alikusaidia ama hukuwa na sponsor, ni wewe mwenyewe ndio uliamua tu kufanya hii kazi na ulikuwa unapata pesa aje?
Sponsor wangu naweza sema alikuwa ni babu yangu.
Babu yako.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndo alikuwa ananipatia motisha na ananiambia ati wewe ukiona hii kitu unaweza ifanya, wewe ifanye tu na moyo wako yote. Sasa ni ile unajua saa zingine ananiambia buda niko down.
As in alikuwa anakupea pesa ama?
Yaani nikimwambia nataka kwenda kurekodi kama niko down, nabonga tu naye vizuri.
Yeah.
Alafu pia nikimwekea nimletea kuji. Ndio maana yani pia hiyo ilinipea challenge ya kutoa ngoma yenye mzazi anaweza sikiza.
Yeah. Nani ukweli?
Yeah, sasa unajua nilikuwa nataka akinisaidia ki financially, nikuwe nampelekea namwambia buda hebu sikiza hii kwanza. Sasa nikiona amebambika,
Na the biggest, yeah, the biggest platform, because umesema vizuri mzee ndiye alikuwa anakupea support.
yeah.
The biggest platform so far we mwenyewe umefika pale, umeenda pale, umeperform kabisa.
Mimi nakumbuka penye niliperform ni hii hoteli nini Mara Watch. Hii nini Serena Hotel Nairobi.
Serena Hotel.
Yeah.
Hapo ndio perform ya kwanza. Ilikuwa competition ama ilikuwa tu curtain raising?
Na hapo ndo yani ni ile tu si tumesikia wasanii mnaitwa.
Ilikuwa Yeah.
Sasa mimi si unajua na ile tu uoga wangu pia nikasema acha nikajaribu kwa nilikuwa na beshe fulani mwenye tulikuwa tunaenda naye.
Oh. Yeah.
Sasa niyo nikasikia jina imeitwa stage.
Yeah. Yeah.
Sema kupani. But ni ile sasa unajua, uona fulani kwa nini wasanii huwa wanavaa macho hili.
Yeah.
Wanafunga macho huko ndani. Mimi sasa ni ile nilikuwa na perform kama nimefunga macho. But hiyo ndo platform yenye vile nilitoka nikasema ah, kumbe hata kwa stage hizi za huku home.
Sasa hukuwa na hiyo uoga kabisa kabisa.
Yeah, sasa ni ile kenye unajaribu ku avoid ni ile kuangalia mtu direct hivi. Kwa sababu kuna mtu anaweza kufinyia macho siku umesahau mistari.
Na so far hii usanii imekupeleka aje? Inakupeleka aje? Umeona imekusaidia kiasi gani?
Usanii imenijenga ku associate na watu, imenifunza pia inafaa nikae aje na watu kwa society. Yeah, imenijenga zaidi.
Lakini challenge kubwa sana kwa wasanii. Unajua unapata kama wasanii wengi wanakuwaga na changamoto sana hizi za mambo na pesa, kuna changamoto mingi sana.
Okay, changa.
The biggest one ndio nataka kwako. Yenye nakusumbua sana, yenye imekusumbua sana before ukue,
The biggest one. Ina unajua inaenda tu kwa nini ama county, tuseme kwa county officials wenye wamesimamia entertainment ya tuseme kama hii hood yetu yenye
si urudie kidogo bwana. Rudia hapo kidogo. Umesema county what?
county representative wenye ana represent entertainment.
Yeah.
Sasa unajua hao ndio unapata ka pengine mwenye akujua anaweza sema okay, hii tumewapatia mpush na talent zenye ziko huko chini. Na unapata hao wanaona tu talent yenye wanaweza sukuma ni watu wa bodaboda na nini, watu wa bodaboda na hizi ma youth group hizi.
Yeah, ni ukweli.
But wanasahau kuwa hapa kwa entertainment kuna wenye nafaa pia wapushie, because kuna wenye yani wana dream ati hiyo dance ndio itafanya nikule.
Yeah. So you advocate that county government should support talents in the grassroots level, wasanii wenye wamekuwa pia na unaweza ambia nini wasanii wenye wamebobea sasa, wenye wako, yani wako juu sasa?
Ndio hiyo sasa. Yeah. Okay, wasanii wenye wako juu especially hapa home Migori County.
Yeah.
Waangalie vile wanaweza Yani wanaweza grow ile talent yenye inakuja. Kwa sababu unajua ubaya msanii, ubaya wasanii wenye wako juu, unapata mtu akisha penya kidogo.
Yeah. Akishaenda juu anasahau.
Sasa anasahau hao wenye wako hapa chini. Na ji fan base ni muhimu kuliko penye unaenda.
So unaona changamoto kubwa tu ni support ndio unataka.
Ni hiyo support ndio tumelack sana.
Support tu peke yake. Sasa unataka county government watoe hiyo usaidizi.
Apart from county, pia unaweza pata tu private sector.
Yeah.
Yaani tuseme tu mtu yote tu amejitokeza tu, amesema nataka nisaidie entertainment ya Migori County.
Private sector pia waingie.
Kwa sababu unajua tumejaribu kwa wasanii wenye walikuwa wameshajenga jina ati, hey, sasa sisi wanakuja wanatuomba pesa most.
Na hapo ni ukweli.
Yeah.
So pia nilikuwa nataka niseme tu ukweli. Sasa kama mtu anakutafuta, juu unajua uko na platforms mingi. Kwa sababu unajua mambo ya usanii, usanii ni platform. Na platform ni lazima Poliflava kuwe nayo. Hawezi kutuambia yeye amefika hapa lakini hana platform pale anapata do vitu kama hizo, pale anakutana na watu venye amesema vizuri ya kwamba alienda Mara Serena akafanya hiyo ngoma yako ya kwanza, ndio ulienda ukaperform huko na ukawa hiyo moja mbili tatu.
Yeah.
I know very well wakati ulikuwa unatoa ngoma uko na producer mwenye unampenda sana, mwenye pia alikuwa amekusaidia mahali ameshikilia. Ndio producer nani na nani walikusaidia? Kwa sababu najua mambo na audio wewe mwenyewe huwezi toa, na kama ni video wewe mwenyewe huwezi. Ni nani alifanya hizi? Kwa sababu nimeona video nyingine yako kali sana, nikaona audio yenye umetoa hizo ngoma, hata hii yenye najua unataka kufanya kitu.
Okay, from yani producer mwenye amenipush mpaka nikafika penye nimefika anajulikana kama Sirike. Hiyo naye siwezi danganya, Sirike, yeah.
Siri. Unajua vizuri sana, umesikia chenye Poli anasema producer mwenye amemsaidia sana anaitwa Siri K. Siri K. Namjua anaitwa Siri Buda Sembo.
Yeah, sasa ndio kukuja kuja hivi. Sasa mwenye amenitolea hizi zenye nasikia ma latest siku hizi anajulikana kama Centrigo.
Yeah. Centrico msanii pia namjua ni producer.
Yeah. Sasa but sana sana ni Sirike because Siri unajua ndio ule mwenye ulikuwa unaenda studio saa zingine umeimba off key.
Na nani tena? Yeah.
Hadi unachukua dust unapanguza sweat kaa uni. Because yani ushaingia kwa booth, yani ile sauti yenye ulikuwa unatoka na huko nje kuingia kwa booth, unapata katumbo sasa inakuuma sasa.
Anakufuta.
Huwezi imba. But Siri alikuwa na ile moyo, yani anakuambia tu jaribu tu, jaribu tu.
Okay.
Alafu ukishindwa sasa kabisa ndio atakwambia kuja, which unajua maproducer wengine watakukejeli, watakwambia ati wewe enda nyumbani uende ujifundishe.
Ni ukweli.
Unajua kuna time yenye producer akitumia hata wewe mwenyewe utaogopa.
Yeah. So na hizi video zenye unatoa, nani huwa anazitoa?
Okay, video ya kwanza yenye yani sikuwa itoa video, but mwenye alikuja akanipatia motisha akaniambia, "Hey, Poliflava, toa video bana." Na si ati nilimlipa pesa ingine ati kubwa ama ni producer nani, director CMG wa RMA.
Director CMG. Yeah.
Sasa ndio baada ya hapo sasa unajua pia shughuli ni mingi, akaenda akafanya shughuli zingine, alikuwa yuko. Pia nikapata director mwingine anajulikana kama Chasama.
Chasama.
Yeah. Alafu pia after hapo Chasama pia kuna wengine kuja Bento Films. Sasa unajua ni ile huwa najaribu ku collect ideas kwa tofauti.
Bento Films. At least unafanya both sides.
Yeah. Yeah.
So far wamekusaidia wote. So nataka tu uongee na washikaji.
Wamenisaidia sana.
Songa tu karibu, uambie vizuri kama unataka kutafuta ni wapi wakutafute na wafanye nini.
Yeah.
1 2 3 ni wewe mwenyewe ndio sasa utasema hizi, waombe wewe mwenyewe. Waone venye wanakusaidia. Hao watu unaona mama mafans. Mafans ndio sasa msingi kabisa ya usanii. Bila mafans hakuna pale tunaweza enda. Ni kitu kama ni ukweli kabisa.
Yeah.
Hapa tuseme Migori, tuko na mafans wenye wanaweza peana support. Na hapo nje pia tunajua vizuri ya kwamba kuna watu wenye wanaweza kukupea support.
Yeah.
Juu unaona ni support tu ndio unataka uzidi kuenda kabisa kabisa.
Yeah.
So nataka tu wewe mwenyewe tena, nataka tu wewe ushike hii mic. Uambie chenye unataka wafanye, wakutafuta aje hivyo 1 2 3.
Okay. Mimi kama unataka kunipata zaidi, ukienda Facebook utapata Poliflava. Ukienda YouTube Poliflava 044. Unajua lazima ni represent county 044.
Yeah. Yeah.
Na ukienda Instagram Poliflava, yani kila sehemu ni Poliflava. Kuna hata WhatsApp ni Poliflava. Alafu kitu kingine ya maana pia nilitoa album yenye inajulikana kama A Boy From Ragana.
Yeah.
Unajua na represent hood yetu. Penye nimetoka Ragana. Siwezi sema ati nimetoka mtaa, nimetoka Nairobi, but mimi ni wa hapa hapa Ragana. Sasa ukiingia hapo utakuwa unaona tu album inajulikana kama A Boy From Ragana na iko na ngoma karibu 7 hivi.
Yeah.
Na soon tunaziweka kwenye YouTube. But saizi videos ndio ziko huko. Kama huja subscribe kwa Poliflava 044, tafadhali ingia hapo. Ukishapitia Jamdoz TV, ingia kwa Poliflava 044, utapata kazi yangu hapo ndani. Yeah.
Asante sana, umesikia venye tumeongea na Poliflava ni msanii. Tafadhali umesikia chenye Poli amesema. Amesema ya kwamba support ni muhimu, na kama wewe unajua vizuri kuna mmoja mwenye pia anaweza kuwa hapo nje, mwenye pia ako na talanta kama ya Poliflava na pia yeye anataka kujitokeza kabisa kabisa kabisa. Pia atatu contact, tutafanya interview, juu tunataka kufanya interviews mingi kabisa, ni kupromote tu wasanii. Please, please, please subscribe to YouTube channel ya Poliflava. Let us grow that YouTube channel.
Unajua venye inakuaga platform kama ya Poliflava ikigrow, ndio sasa yeye pia kuwe na nguvu. Support, support, support. Mimi nawaambia vizuri, I'm very happy with you my fans. I'm very happy with the fans of Poliflava outside there. Na Poli ameongea. Ingia pale YouTube channel yake, subscribe. Pia wakupate wapi apart from YouTube channel?
Wakishaingia tu Facebook una inbox, nitakwambia penye utanipata zaidi.
Jina gani unatumia kwa Facebook?
Poliflava hiyo hiyo POLIFLAVA Poliflava.
Instagram? Instagram? TikTok?
Poliflava. Hadi WhatsApp, ukitype tu WhatsApp pale Poliflava unanipata.
Kila mahali. Nyumbani unatumia gani?
Poliflava.
Basi pale Poliflava amenichanganya kabisa. Amesema ya kwamba wenye walimpea morali, yaani yeye alipewa morali na motisha kabisa kupitia kwa madems. Wasichana ndio walimpea morali ya kuwa msanii. Yaani venye walikuwa namwambia, venye alikuwa naimba, alikuwa anapendwa sana. Na nasema vizuri sana, asanteni sana, nimeshukuru.
Maana kore ngea mi gine na headline.